Bwana, karibu sana ikiwa ni mwaka 2022, Happy New Year kwa wewe mtazamaji wangu ambaye umekuwa ukinifuatilia siku hadi siku. Cha kukusihi tu ni kuendelea kufuatilia habari zetu ambazo tunazi upload kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu, na pia kulike pia na kucomment pia unaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kuweza kutusupport. Na ni mwaka mwingine tena, mwaka 2022, na kitu ambacho nataka nikwambie leo hivi, unajua kwamba kituo cha Clouds Media Group kimetoa ngoma 20 bora za mwaka 2021 zilizofanya vizuri. Na cha kushangaza zaidi ni wasanii kama Diamond Platnumz na Mbosso kutoka WCB Wasafi hawajaweza kutajwa kwenye listi hiyo kwa mujibu wa Clouds Media Top 20 ambayo imetolewa kwa ngoma ambazo zimefanya vizuri mwaka 2021. Ngoma hizo ni namba 1 ni Bia Tamu ya Marioo, namba 2 ni Teacher by Harmonize, lakini namba 3 ni Hubalulu ya Jay Melody, namba 4 ni Don't Let Me Go ya Kinata MC pamoja na Ibra, namba 5 Nimekuzoea ya Official Nandy, namba 6 ni Utu kutoka kwa Official Ali Kiba, namba 7 ni Lisa Rapture TZ, namba 8 ni Sukari ya Zuchu, namba 9 ni Baba ya Stamina featuring Professor J TZ, namba 10 ni Kubali kutoka kwa Lord Music, Ndombolo kutoka kwa Kings Music Records iko namba 11, Madam President Frida Amani namba 12, 13 ni Peleka Moto ya Odong featuring Young Lunya na Baddest 47, namba 14 ni Wao ya Marioo, namba 15 ni I Wish ya Kusa, namba 16 ni For You ya Marioo, namba 17 ni Mama Amina ya Marioo, namba 18 ni Proud of You ya Darassa featuring Alikiba, My Life ya Moni Central Zone pamoja na Juma Jux ipo namba 19, namba 20 ipo Chawa ya Whozu featuring Rayvanny. Unaweza ukaona kwamba hata Rayvanny hakuweza kuingia kwenye listi hii ya top 20. Cha kushangaza hapa unaona ngoma kama naweza nikasema ngoma kama Proud of You ya Darassa pamoja na Alikiba, au unaweza ukasema My Life ya Moni Central Zone. Ukikompare hizo ngoma pamoja na ngoma of course za album ya Mbosso Khan ambazo zimeweza kutoka mwezi March mwaka 2021, unaweza ukaona kwamba kuna makosa yamefanyika ya kibinadamu. Sijajua ni shida ni nini, lakini of course mtu kama Diamond Platnumz hukutakiwa kumkosa kwenye listi, akiwa ndo msanii namba 1 East Africa, na ameweza kubeba tuzo mbalimbali ikiwemo ile ya AEA USA pamoja na tuzo nyinginezo. Of course wewe una maoni gani juu ya hili kwamba ile bifu lao la media na WCB, Clouds Media pamoja na WCB bado linaendelea, ama wewe unahisi vipi? Lakini hata kama bifu linaendelea, kwenye ukweli usemwe, Diamond Platnumz ana deserve kuwa kwenye list yoyote ya ngoma kali ambazo zitatoka za mwaka 2021. Ukiangalia anaongoza kwa subscribers YouTube Afrika nzima, kusini mwa jangwa la Sahara, yeye pamoja na Rayvanny pamoja na Harmonize. Lakini unamwona Harmonize yupo ameingia na ngoma kama Teacher. Yani ni vitu ambavyo of course tunatakiwa kuviangalia sana kwenye kutoa listi. Tuongee ukweli, tusipendishe maneno. Unaona maoni gani juu ya hili kwa Diamond Platnumz kupigwa chini na Clouds Media kwenye listi ya ngoma kali ambazo zimefanya vizuri mwaka 2021? Kitu ambacho naki appreciate ni Kusa kuingia kwenye listi hii bwana. Bana Kusa amefanya vizuri sana na ngoma inaitwa I Wish ambayo ilikuwa ikitrend kila mahali unapopita, mpaka sasa hivi ni ngoma ambayo ina trend sana kwenye mitandao.
Mbalimbali ya kijamii. Shout out to Kusah, aendelee hivyo hivyo na aweze kufanya vizuri tena mwaka huu 2022. Mimi naitwa Sponsor. Usiache kusubscribe pamoja na kushare. Bye bye.